Wazazi, kwa sababu katika baadhi ya maeneo kunakuwa na changamoto ya ushiriki wa wazazi, hasa kwenye shule za serikali. Ushiriki wa wazazi wanakuwa wazito sana wanapokuwa wanaitwa shuleni. Kwa hiyo nimependa hii ushirikiano wa wazazi na walimu ni mfano mzuri wa kuigwa, kwa sababu bila mzazi naye kuwa anashughulika na elimu ya mtoto wake, mwalimu hata akifanya kazi bila kuweka msisitizo wa mzazi, kwa sababu mtoto mdogo kuna yule mtu ambaye ni muhimu katika maisha yake, na ni wazi kwamba wazazi ni muhimu sana. Kwa anapotoka shuleni akaona kwamba na mzazi anamwekea msisitizo katika kusoma, yaani kile anachofundishwa shuleni kinakuwa na maana zaidi kuliko akifika nyumbani mzazi azungumzii kabisa masuala ya elimu. Kwa hiyo nimefurahi sana huu umoja wa wazazi na walimu, na ningependa kuona kitu kama hiki kinafanyika kote. Niwasihi sana wazazi tufuatilie maendeleo ya watoto kama hivi ambavyo wazazi wenzenu hapo wamesema, watoto wakirudi nyumbani wanakuwa wanasoma nao, wanafuatilia walichokifanya shuleni. Na hii hata kama mtoto wako ni mtoro, kama umeweka utamaduni wa kufuatilia, utajua, kwa sababu siku hiyo utaona hajaandika kitu chochote. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi na ningependa sana kuona huu ushirikiano wa walimu na wazazi unafanyika katika shule zote. Wazazi wanakuwa wazito kwenye shule za serikali, lakini ni wepesi kwenda kwenye shule binafsi. Mtoto wako alipo na wewe lazima uwepo. Ndugu washiriki, naomba nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadau wengine wa maendeleo. Kama nilivyosema, kwa kweli mama anayajenga na wadau wote. Tumeshuhudia sekta binafsi chini ya uongozi wake ameshakutana nao zaidi ya mara 4 ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha ushiriki wa sekta binafsi katika maendeleo. Na mimi sekta binafsi ni wadau wangu muhimu, kwa sababu zipo shule nyingi binafsi na wakati mwingine zinakuwa zinatubeba, zinafanya vizuri, na wanaosoma si ni Watanzania. Kwa hiyo mimi zikifanya vizuri nafurahi, kwa sababu kufanikiwa kwao ni kufanikiwa kwa watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo nashukuru sana sekta binafsi, wamiliki wa shule binafsi na vyuo ambao wamekuwa wanatoa mchango katika sekta ya elimu, lakini na mashirika ya maendeleo kama USAID pamoja na mashirika mengine ambayo yanaiunga mkono serikali yetu. Na niwaambie kwamba serikali ya mama ni serikali imetulia na inataka kuona ustawi. Unajua mama kila siku nyumbani kazi yake ni kuona kwamba yani kila kitu kiko shwari, na ndio hiyo kazi anayofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anataka kuona taifa limetulia, lina amani na utulivu, na wananchi wanashiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono kuhakikisha kwamba tunadumisha tunu yetu ya amani, umoja na mshikamano katika taifa hili, kwa sababu bila kuwa na amani hata hizi fedha anazosema anaiweza kujenga madarasa hayatajengeka. Mtakuwa mnajenga, watakuja watu wanagombana, wataangukia mpaka matofali mabichi yataporomoka. Kwa hiyo kazi tutakayokuwa tunafanya ni kazi bure. Kwa hiyo pamoja na yote ndugu zangu tunayoyafanya, tuhakikishe nchi yetu inaendelea kuwa ni nchi moja yenye mshikamano, lakini pia tuendelee kushirikiana na marafiki zetu. Tunashukuru sana mkurugenzi mkazi kwa ushirikiano mzuri. Tunakwenda bega kwa bega Tanzania na Marekani, bega kwa bega katika kuleta maendeleo. Tutasimamia mradi huu vizuri ili watoto wa Kitanzania wapate elimu iliyo bora. Tunashukuru sana kwa kutuwezesha na kwa vifaa vyote ambavyo vimenunuliwa kupitia mradi huu kwa ajili ya manufaa ya watoto wa Tanzania. Udumu uhusiano mzuri kati ya nchi yetu ya Tanzania na Marekani. Tunashukuru sana.